Alafu pembeni ilikuwa ni nyumba za watu za kujenga, na ni watu wanavyoishi kijijini.
Kijijini.
Ndio.
Kwa hiyo huku kuna mtaa umezimwa kabisa na matope.
Yaani imepita mtaa kama hizi nyumba unavyoviona hivi hapa. Imepita sasa hivi.
Zinazoonekana hapo mbele hapo.
Imekuwa korongo hivi.
Kwa maana hiyo eneo zima nyumba zake zimefunikwa na tope zito.
Na kubebwa, zingine zimebebwa.
Hapa ilikuwa ni nyumba zote za watu hapa.
Yeah. Yaani kutoka hapo ilikuwa fence moja. Unaona mchongoma ulivyozungushwa? Ule mchongoma ilikuwa ni fence ya mtu mmoja. Ambayo ndio imepitiwa na maji. Na tope. Kutoka Warabi.
Kule panaonekana kuna watu. Hapa wakoaje hapa?
Maana zamani hapa ilikuwa imepita barabara hapa katikati. Hapa katikati kuna barabara, kule kuna nyumba.
Unaona hii ilikuwa barabara.
Na huku ni nyumba. Kwa hiyo zilikuwa zimeangalia barabara. Umeona? Kwa hiyo ile korongo yote unaona pale kama
Zamani
pale zilikuwa nyumba za watu pale.
Hizo bati zote hizo kenchi.
Kwa watu wamefunikwa pale.
Lakini panapoonekana vizuri.
Pale pale.
Twende kwa hapo juu hivi, tutapacheki vizuri ndio panaonekana. Kwa sababu hapa si unaona tope hilo?
Tope hapo inaonekana kabisa hapo nazama.
Hapo huwezi pita hapa.
Kwa juu pita pale.
Hapo
Kwa hapa mwanangu ulikuwa unapajua hapa wewe.
Yeah. Nilikuwa napajua hapa hivi. GENDABI hapa, GENDABI kijiweni yani hapa. Kijiwe ndio, yani tuseme kijiwe kikubwa cha hapa GENDABI. Ndio hichi. Yani siamini kilichotokea hapa. Maana kulikuwa kuna nyumba, kuna biashara za watu.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Wasafi, hii ni sehemu tu ya video fupi ya eneo hili la GENDABI ambapo tumepata kuzungumza na wakazi wa eneo hili wakiwa wanatupa tu kwa ufupi.
Naitwa Joseph Bayo. Hapa unavyoona kutoka kule juu ni eneo la manyumba za watu, ni majengo ya watu, ilikuwa ni duka, nyumba za biashara. Na sehemu hii zote unazoona hapa kwa na mawe aina yoyote. Ndio.
Nini ambacho kilitokea?
Ni mafuriko yalitokea, ni matope yalitoka mlimani yakasomba yakiwa na mawe, magogo na matope ambayo ni mazito sana. Ndio yakazamisha kijiji cha GENDABI, kitongoji cha Dumana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi watu hawajulikani wengine walipo, na hata hivyo wengine wamepatikana na wengine sasa hivi hawana makazi kabisa.
Labda nyinyi mnahisi hili tukio linasababishwa na nini kama wakazi hapa?
Hatuwezi tukaijua sana kwa sababu tukio hili linaweza mara ya kwanza lilitokea mwaka 2017. Ni mvuke, udongo ambao una moshi umetokea huko mlimani ukapita hapa, na siku hiyo ilimchukua mtoto mmoja. Baadaye tukamkuta kule Bugani ziwani kule ziwa la Kidewari. Lakini mwaka huu inawezekana ni mmomonyoko wa udongo au baada ya watu kukata miti, na ndipo miti ikashindwa kujihimili maeneo yaliyomo, au mizizi ya miti ilishindwa kuhimili na maporomoko ya, inawezekana ni mmomonyoko wa udongo kwa ujumla.
Wapo wanaohusisha kwamba swala hili na masuala ya mila. Hili nyinyi mnasemaje wakazi hapo?
Hatuwezi tukajua, lakini zamani watu walikuwa wanaendaga huko milimani kufanya mambo yao ya matambiko, lakini awamu hii baada ya TANAPA kuingia, watu wale wazee walizuiliwa na bado mambo yanaendelea kama ilivyo. Ndipo sasa haya yote yanajitokeza. Nadhani miaka kama 70 au 80 iliyopita hatujawahi kuona tukio kama hili, na wazee walikuwa wanafanya mambo yao ya kimila. Kwa mfano ikifika muda wa mwezi wa 9 hivi ndio wakati wa kwenda kufanya mambo yao na kufanya matambiko yao kule milimani, ili angalau kama kuna lolote linalokuja kibaya wanaweza wakafanya wanavyojua wao.
Na ni mlima gani huo ambao
Mlima Hanang. Hivi kinachoonekana hapa unavyoona, hiyo ni godamu ya kijiji kama ofisi ya kijiji cha GENDABI, na ukielekea hivi jengo ambalo linaonekana sasa hivi ni kanisa la RC tu iliyobaki maeneo haya, na nyumba nyingi zimezoelewa na zimefunikwa na udongo na matope haya. Mpaka sasa hivi wakazi wengi kama takriban Kaya 45 ambazo sasa hivi hazijulikani walipo na hawana makazi. Mtoto wa mjomba wangu ambaye ametoweka na anaitwa Nada na wazazi wake wako hospitalini sasa hivi, hawana hali nzuri na bado wanaendelea na matibabu.
Mwili wake mmeshaupata?
Ndio.
Kwa jina naitwa Samuel Martini. Hapa ni kwamba nilikuwa saluni. Ni kwamba tunatoa vitu vilivyoko hapa. Ndio hivyo.
Na kwenye nyumba mlikuwa mkiishi watu wangapi labda?
Hii ni nyumba ya biashara. Ni saluni.
Saluni.
Ndio.
Kwa haikuwa na mtu anaishi.
Ndio.
Kwa ile eneo lote la biashara ni kwa kiasi gani limeathirika?
Aisee, kwa jumla limeathirika sana. Ndio. Ndio.
Na wakati unapata taarifa ya mafuriko ulikuwa wapi na ilikuwaje?
Mimi nilikuwa nyumbani. Mida asubuhi saa 11. Ni kwamba huko imetokea huko mlimani. Ndio.
Na wewe ulikuwa unaishi wapi?
Nyumbani.
Vipi hali ya nyumbani kwako?
Kwa ujumla kule nyumbani hali sio
Hujapata athari yote. Poleni sana.
Asante.
Kwa jina naitwa Patisi Siha Shauri, ni mwenyeji wa kijiji cha GENDABI. Ili korongo imetuathiri kijiji kizima, limetokea kule milimani juzi mpaka liko huku chini, ni vijiji viwili ndio tumeathirika. Kwa kweli ni wengi tulioathirika. Sisi tulitoka mapema asubuhi kabla mvua korongo haijaanza kutema maji. Tulifika mazingira ya saa 12 tukaanza kukimbizana huku porini. Tulipoanza mgurumo, tulipoona ngurumo zinaanza kutoka huku juu, tulihakikisha kwa macho wakati inapoelekea chini huku. Za hayo majabali ya mawe hizi ndio zina nguruma. Tukatoka nje tukaanza kuhakikisha kwa macho kabisa, tukaanza kupiga piga hawa wana wa majirani kwamba tuamke tukimbie huku kwenye mamilima huku juu. Tukaanza kujitokeza kwenye milimani huku.
Nadhani chanzo cha hili tukio ni nini?
Chanzo hatujui. Tukiangalia sisi wananchi ni kama miporomoko zile zinazoonekana kule milimani zimeporomoka kutoka milimani, tope likaletwa mpaka huko.